Aje ni aje watu wangu, hope mko poa. Tuko thankful for another day. Eh? Juu si kila mtu amepata chance ya kuona hii siku, so sisi tunashukuru tumeiona, sio? Na leo nataka kubonga juu ya health is wealth. Tankushow, unaweza kuwa na pesa yote hii dunia, unaweza kuwa na medical cover yote hii dunia, lakini kaa hii mwili yako haiko healthy, hizo pesa zitakuduia much. Ndio utaenda daktari atakuona, ndio utapewa madawa, lakini unaweza sikia umepewa madawa for the rest of your life. Unaweza sikia uko bedridden for the rest of your life. Unaweza sikia unameza tembe ndo usurvive, unameza tembe ndo ufeel at least uko healthy. Lakini kama unaweza amka asubuhi, hauneed kitu yoyote, uko sawa, unasimama on your own two feet, unaona, unasikia, uko na taste, eh? Unaweza tembea, unaweza fanya shughuli, Na depend on any drug, hau depend on any medication. Be thankful. Be thankful. Your health is your wealth. We ni mdosi. We ni mdosi sana kama uko healthy. Kama body yako haitumii madawa ku function. You are very healthy. Na kama kuna kitu unafaa kuvalue ni hiyo health yako. Kama unaambiwa kunywa maji glasi 2, glasi 3, kunywa. Kama unaambiwa lala 6 hours, lala. Kama unaambiwa kula balanced diet, kula. Kama unaambiwa avoid hii food, avoid hii food, avoid. Sikudanganyi. Health yako kama iko sawa, you are richer than the billionaires and millionaires. Wenye hao wanatumia hizo mamilioni zao kujikeep healthy, kujaribu kukua healthy, kujaribu kuishi, kujaribu kustay alive. So mimi nakurequest leo, positivity message yangu ni take care of your body, take care of your health, do the basics, kula poa, lala poa, avoid vitu zenye unafaa kuavoid. Eh? Na hizo vitu ni fun, lakini eventually zinakukoroga maze. But if you take care of yourself, that uko healthy, uko fit, uko poa, shukuru God na jishukuru mwenyewe. Take care of that body, keep your health intact, and trust me, you are wealthier than the richest of the rich who depend on medication to keep their bodies functional. Take care of your body, take care of your health, because your health is your wealth. Your health is your wealth. We ni mdosi sana kama hii mwili yako iko tu sawa. Eh? Pata hiyo yako kidogo, lakini kama hau need kwenda kuona daktari kila wiki, kila siku, kila nini, na uko sawa, maintain it, sababu huku nje mazee wasi wanaumia, na pesa haikuguarantee health, pesa haikuguarantee maisha poa kama wewe ni mgonjwa. Let's try and just take care of ourselves, take care of our bodies. Tuko tuna hii mwili, hatuna ingine yenye unaweza enda pale kwa garage ukapigwa sana. Hii tu itunze, ichunge, sababu ukiichunga na uitunze, wewe ni mdosi. Your health is your wealth. Positivity always.